Wanaume zetu kwanza wanapitia mengi.
Mm. Kwa nini?
Wanaume wa huku wavumilivu.
Eh.
Kwanza mwanamume akutongoza unamshika hapa na koromelo.
Ehe.
Mimi siwezi kumchukua mwanamume flat.
Kweli. Lazima awe na koromeo.
Lazima kiwe kidude kile kibeba tonge kile.
Bila hivyo.
Nikikigusa kile ndo nahisi kabisa huyu ni superwoman.
Eh. Mwanaume.
Awe na kile kidude cha hapa.
Mama. Eh, Superman bwana wewe.
Superman?
Eh, Superman.
Ah, mimi najua superwoman.
Superwoman mwanamke.
Hey, ndo maana kaingia choo cha kiume cha kiki nani.
Unakumbuka uliingia chuo cha wanaume?
Mwanamume akaambia hapa nimekosea mimi, nimekosea wewe. Umeona?
Eh.
Mimi nasema mimi basi napanga naambia mwanamume wangu superwoman anaitikia. Au aelewe ile Kiingereza.
Ah, hata kuachia tu.
Kwa anambia ah, wewe ni superwoman, anacheka ambavyo ana.
We.
Kumbe nakosea.
Ah. Kwa wanaume huku wenye vikoromeo ndio unawapenda.
Wanajua siri. Kwa sababu sigia sometimes tunapaka mkorogo na kuja unatoka kama vipele kwenye makalio kama mbegu.
Akiamua.
Mwili mzima. Yaani unavua nguo mpaka mwanamume anameza mate. Kwa hiyo kile kikolomo kinapanda juu kinashusha. Baki hapo. Tulochoma sindano za utotoni za kuzamisha makalio kama vitundu.
Eh.
Unakuta mtu kalio moja yote kale imeshambuliwa na bastola.
We.
Wanavumilia, wana enjoy.
Wanaangalia eh.
Anakuambia utosikia kwa jirani mpaka anakufa.
Usikii.
Kuna mwanamke mwingine unakuwa na maumbile ambayo kwa kweli mwanamume anamtesa mpaka unaomba Mungu msiachane mpaka afe.
Ndio. Kwa nini? Maumbile yake.
Unajua nikiachana naye hata siku iko na mpenzi wake mwingine akanitolea siri zangu. Lakini tunashukuru Mungu mpaka wanaaga dunia usikii kwa mtu mwingine.
Ah,
Lakini tungekuwa sie wanawake.
mngetoa kasoro za waume zenu.
Mama we. Mara hapa kuna baba alitukana na mkewe hapo uwanjani. Alimwambia mwangalie kalio kama titi mumewe.
Anamwambia mwanaume we.
Mume akaangalia makalafu akapiga paa, akamwanga wale bwana mke akasema wewe.
Eh.
Kwa hiyo wanaume hawawezi, sasa una kasoro gani?
Mwanamme hawezi kumsema mke wake. Hawezi. Lakini wanaume
Kuna muda kama wanakuwa na hasira, wapo we wanaume wengine we wapo.
wengine wanatoa kashfa.
Ndio hao ambao kidogo vikoromelo vinapotea potea kwa pale.
Lakini ukipata mwanamume mwenye komeo asemi.
Kwanza kwa kumeza matu linapanda kama jogoo.
Anameza mate tu.
Akiona uchungu kui kui.
Eh. Kwa hiyo asemi kabisa kasoro zako.
Asemi.
We.
Ukiona anasema wachunguze vizuri hao.
Eh. Kwa koromeo, mwanamume koromeo ndio wakuwa nayo.
Ndio wana subira, anakuambia mke wangu mimi ninavumilia, mimi Mungu ilikanipa. Pamoja sasa hivi nao wanapotea wale vikoromeo sio wengi.
Mm. Eti kama sio wengi kweli.
Sio wengi, sio wanavipeleka wapi? Zamani walikuwa wengi wana mwenye vidaka tonge.
Eh. Ni kweli.
Sasa hivi inapotea vote flat, sio na vikanda na chupa ya soda.
Sijui inakuwaje. Naona maumbile tu labda.
Eti mimi za kila ukimwona mwanamume au paka wakikonda vinatokeza.
Sijui akikonda.
Baba wakipungua. Ila wanaume jamani na Adamu. Hivi mwenyewe mwanamume wangu anacho kile.
Ah. Kwa kasoro zako hata hazisemi.
Yule juzi tukamba mtumbo kama pipa, akasema he.
Kakwambia wewe.
Mbona mwenye koromeo anaweza kupotea? Sasa wanaumiaga wanasema ndani. Na mwanamume akwambia kitu kamaanisha. Yaani mwanamume kupalani kabisa akukutania akakumaanisha. Akasema bali po bonge we, si nimfaa kitu gani?
Kakwambia mtumbo kama pipa.
Mbona naenda kucheka.
We. Mtumbo kama pipa.
Nienda kuchekea jiko. Tumbo kama pipa akasema basi nakuzigi siku zote unajikaza. Hai nimekutania kama umemaanisha. Kwa hiyo lakini kidogo lakini hajatukana mbele za watu.
Ukaambia umeniambia kweli tumbo lako kama pipa. Eh. Kakwambia mwenyewe.
Kanambia mwenyewe. Lakini wale ambao wanasubira wale gea vidakatonge kukutana naye, kukutana na mtu. Wewe mbona kuna kidakatonge?
Hapa hata sijamzingatia. Ngoja nitazima.
Unaishi na mwanamume huyu kama kidakatonge, utaishi na jambazi.
Hana bwana.
Ah, atakuwa anacho bwana wapo anacho, hujamkagua wewe.
Hana mume wangu. Haki ya Mungu hana, kwa kawaida tu.
Kwa sababu hata wanaume warefu wana vidakatonge.
Eh. Sema mume wangu hana.
Sasa unatoka mkague mtu wako.
Hana. Kweli kwa kawaida tu.